Watu wengi wanataka kuwapendeza wanadamu.
A lot of people want to delight humans.
Mungu anaposema nao, wanaahirisha, wanasema ili naona watu wataelewaje.
When God speaks to them, they will tell us, oh, how will people understand?
Mungu, ili acha tu, ili acha tu Baba.
God, just wait, Father.
Kutoka hapo Mungu naye anasema na mimi nakuacha Baba.
From there, God will say, I'm leaving you.
Hawezi kutembea pamoja na mbingu.
You can't walk with me.
Natamani utembee pamoja na mbingu.
I wish you walk with God.
Kwa sababu anasema hivi, ule mstari wa 6, unaposhika maagizo yake Mungu,
Because he says this, verse 6, when you observe his words carefully,
anasema hiyo ndio hekima na akili yenu
he's saying this is the wisdom and your understanding in the eyes of humans.
machoni pa wanadamu, na watasema hakika taifa hili,
And they will say, surely this nation, surely this church,
hakika kanisa hili ni watu wenye akili na hekima.
they are people of wisdom and understanding.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Na kwa sababu hiyo
And because of that reason,
tunapaswa kujua
we need to know
moyo wako
your heart.
asilimia ngapi unamwangalia Mungu.
How many percentage do you look unto God?
Maisha yako
Your life,
kama ni mabaya ama ni mazuri ni moyo.
if they are good or they are bad, it's your heart.
Huduma ikiwa ni nzuri au mbaya
When the ministry is good or bad,
itakuwa imeanzia moyoni.
it's starting from the heart.
Kanisa zuri ambalo tunamwabudu Mungu
A good church that we worship God
na mafanikio
and the prosperity of the servants of God, it's heart.
kwa watumishi wa Mungu ni moyo. Mabadiliko
Changes
yatakayoweza kutokea
that may happen
kwa huduma ya kiongozi yoyote, mtumishi yoyote,
in the ministry of any leader or any servant, it's a heart of a servant.
ni moyo wa mtumishi. Kudumaa kwa kila kitu
Stagnation of everything, it's a heart of that person.
ni moyo wa huyo mtu. Kwa mfano,
For example,
sisi wachungaji
as pastors,
tumeitwa kwa ajili ya roho za watu.
we are called by people's spirit, for people's spirit.
Mungu ndiye aliyetuajiri.
God is the one who employed us.
Mungu ndiye aliyekuajiri.
God is the one who employed you.
Ule wito ni ajira.
That calling is an employment.
Kila mtu anaanzaga na shauku na unyenyekevu mkubwa kwa Mungu.
Everybody starts with eager and humbleness before God.
Kuna saa Mungu atataka kujua moyo wako baada hatua ya kwanza kukufanikisha.
There are times when God will want to know your heart after he helped you on the first step.
Kwa mfano, utaletewa watoto wachanga kiroho,
For example, you will be brought an infant spiritually.
watu wazima ambao wamesikia neno la Mungu wakaamua kujijoin na huduma yako, kujijoin na kanisa lako, ukawa unawalea.
All the people who heard the gospel of Jesus Christ and decided to join your ministry, and you father them.
Kile Mungu anachokupa kutoka kwenye moyo
What God gives you from your heart, that's what you feed your children.
ndio anawalisha watoto wako. Kumbuka wanakuwa kwa sababu wamekuamini.
Remember, they're growing because they trust you.
Wanapoendelea kukua
As they keep on growing in the spiritual realm, their spirit with God,
katika ulimwengu wa roho, roho zao na Mungu, ili Mungu kukuheshimisha,
so God to honor you,
kukuonyesha kwamba neno hilo ni la kwake,
to show that that word is his,
anaanza kuangalia moyo wako.
he will start looking unto your heart.
Wale watoto wako wa kiroho wataanza kufanikiwa.
Those children, your spiritual children, start being successful.
Wataanza kufanikiwa kiroho,
They will start be successful spiritually.
wataanza kufanikiwa kihuduma.
They will start to be successful in the ministry.
Wewe kama baba yao,
You as their father,
unapowaona wale watoto
as you see those children,
wanaanza kufanikiwa kuliko wewe ambaye ndiye baba yao,
they start being successful more than you as their father.
nini inatokea kwenye moyo?
What happens in your heart?
Saa hiyo hawapimwi wao, Unapimwa wewe ili ukifaulu ile daraja uende ngazi nyingine.
By that time, they're not the ones who are being tested. It's you. So that if you cross, you go in another level.
Kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili.
There are two things.
Ukiona watoto wako wa kiroho wanafanikiwa
When you see your spiritual children being successful in ministry, in spirit, in life,
kihuduma, kiroho, kimaisha, roho yako ikiwa inarukaruka kama mtoto wa ndama,
if your heart is being leaping as a calf because your child is successful, I want to assure you,
kwa sababu mtoto wako amefanikiwa, nataka nikuhakikishie Mungu atakuongezea daraja la kufanikisha,
God will uplift you in another level.
na kutoka hapo na wewe unaanza kustawi,
And from there, you will also be established.
utaanza kustawi.
You will also be established.
Lakini
But
wanapoanza kufanikiwa
if they start to be successful in the ministry,
kihuduma, kiuchumi,
in finances,
maana utawasikia
because you hear them.
watafanya huduma mahali mahali, au wewe mwenyewe utawaomba nende mfanye huduma mahali.
They will do ministry in places, or you will send them to do ministry.
Utasikia kishindo watu wakisema, oh, jamani, kumbe ni chombo cha Mungu.
You will hear that, oh, they are servants of God.
Badala wewe kufurahi kusema, ah, mtoto wangu amefika hapo nimemlea. Oh, Mungu asante, umetenda mambo makuu kupitia Baba, nakubariki, maana kazi hii si bure. Ukifanya namna hii, elewa unavuka daraja lako, unakwenda kwenye kustawi.
When you rejoice, saying, Lord, thank you, because I've been raising them. If you do like that, leaping like calf, then God will take you in another level.
Lakini ukiona mafanikio hayo,
But when you see these successes
moyo wako kainama.
and your heart shrinks,
Kwa nini wao wafanikiwe na mimi nimewalea? Walikuwa hawana kitu juzi juzi tu, hawana kitu hawa.
why are they being successful and I've been raising them? They didn't have nothing.
Moyo wako kajisikia vibaya.
May your heart feel bad.
Ndicho ambacho Mungu alikuwa anataka kuhakiki kwenye moyo wako, ili siku mnapoachana usije ukamlaumu.
That's what God was wanting to confirm in your heart. So when he departs from you, you will not complain.
Huwa haijalishi umetoka na Mungu wapi,
It doesn't matter where you came from God, with God.
haijalishi Mungu alikutumia kiasi gani.
It doesn't matter how much God used you.
Unapokosea hatua za kiroho,
When you mess up with spiritual steps, ask Saul.
nenda muulize Sauli. Mungu ndiye aliyemchagua Sauli
God is the one who chose Saul
awe mfalme juu ya Israeli wote.
to be the king over all Israel.
Biblia inasema alikuwa ni mtu mzuri sana,
The Bible says he was a good person.
umbo lake lilikuwa limepanda juu, akitembea kila mtu anamuona.
He was a tall person. When he was walking, everybody could see him.
Mungu alijichagulia chombo, na kila mahali walipoenda kupigana vita na Wafilisti alishinda kila eneo,
God chose his vessel. Everywhere he was going to do a battle with the Philistines, he won.
kwa sababu moyo wake ulikuwa unamtegemea Mungu 100%.
Because his heart was depending on God 100%.
Watoto wake walipoanza kukua,
When his children started growing up, they have talents.
wana ujuzi, wanapiga vyombo.
They do instruments.
Mojawapo ni Daudi mfalme,
One was David.
anaenda kumpigia vyombo,
He was doing instruments.
anajisikia baraka, watoto wananitumikia.
He was feeling blessed. My kids are working for me.
Saa ilipotokea vita,
When the battle came, also David came.
Daudi naye akatokea. Siku 40
40 days.
wakuu wa majeshi walikuwepo.
The elders of the army were there.
Goliath anatokea siku 40 anayatukana majeshi ya Israeli.
Goliath was coming 40 days defiling the army of Israelites.
Hakuna mtu ambaye atasema baba, wewe umetulea, sisi tuna nguvu, si kama wewe. Sikiliza, umetulea, wacha tupigana na yule. Kila mtu alikuwa na roho ya baba yake. Akiona Goliath, oh.
No.
Goliath.
Nobody came and say, Daddy, you raised us. We are going to fight with Goliath. But everybody has the heart of their father. When they heard about Goliath, everybody was hiding.
Daudi akatumwa na baba yake Yese, nenda kaangalia kule vita inaendeleaje.
David was sent by his father Jesse, go look at the battle to your brothers.
Chukua na zawadi hizi, mikate na nini, upelekea ukajua mapigano yanaendaje huko.
Bring with these gifts, bread and everything.
Go see how is it going there.
Aliporudi, alipofika hapo,
When he came back, when he went there,
akapokelewa na maneno.
he was received by words.
Wewe mtoto umekuja kutazama vita huku, umeacha mifugo na nani kule?
You, I've seen you. What did you leave our cattles with?
Haujui sisi huko tuko na baba yetu wa kiroho.
You don't know that we have our spiritual father here.
Tunapigana vita.
We're fighting battles.
Lakini mioyo yetu Bwana hapa.
But our hearts here,
mbele ya Goliath imeyeyuka.
Before Goliath are shrinking.
Yeye akakataa hiyo kitu.
He refused that.
Sema baba yangu hajanilea katika woga.
He said, my father never raised me in fear.
Najua alivyochaguliwa na Mungu.
I know how he was chosen by God.
Nataka nimuone.
I want to see him.
Akaambiwa mfalme, kuna kijana anataka kuona.
The king was told, there's a young man who want to see you.
Alipokutana na kwa Sauli,
When he went to Saul,
Sauli akamwambia wewe ni kijana mdogo sana, utaweza kupigana na hili kitu?
Saul said, you're very young. How can you fight with this person?
Akamwambia, Baba, vita si vyangu, vita ni vya Bwana.
He told him, Father, The battle is not mine, the battle is of the Lord.
Mtu huyu anayeyatukana majeshi ya Mungu aliye hai asiyetahiriwa huyu, sio niachie mimi, unipe hiyo kipindi kidogo.
This uncircumcised person who is defiling the army of God, give me the time to fight with him.
Alipewa kibali, hajapewa kibali?
Was he given a favor or not?
Na alipopewa hicho kibali,
And when he was given that favor,
angalia Daudi anavyosema.
See what David is saying.
Daudi anamwambia Mfilisti ya kwamba,
David is telling the Philistine that,
anamwambia wewe Goliath,
say, you Goliath,
unanijia mimi kwa fumo na mkuki,
you are coming to me with an arrow.
Mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliyoyatukana.
I'm coming to you with the name of the Lord of hosts whom you cursed.
Angalia moyo wa Daudi.
See the heart of David.
Haukuwa unaangalia anakabiliana na tatizo gani. Yeye alichokuwa anaangalia Mungu anamruhusu kufanya nini.
He was not looking at what problem he was encountering, but he was looking what God is going to do.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Semina ya leo na ya kesho.
The seminar of today and tomorrow.
Mungu ataachilia nguvu ya kufunguliwa moyo wako, rudishwa kwenye nafasi, uachiliwe agano la kumiliki na kutawala, ukawe kama Daudi unakokwenda.
God will release a strength to strengthen you, to return you back with your original heart so that you can be like David.
Hallelujah. Baada ya hapo,
From there,
Sauli akaanza kusikia sifa.
Saul started hearing the praises of David.
Wamama ni wazuri sana, na pia wamama jamani, saa ingine sio nyie, lakini wale ambao hawajaja wana weakness.
Women are good, but women sometimes they have weakness. Not you.
Sio nyinyi.
Not you who are here.
Wale ambao hawakuja wana ka weakness fulani.
Those who didn't come, They have a little bit of weakness.
Nikwambie ka weakness wa
Should I tell you that weakness?
Hawatunzi siri.
They are not keeping secret. Ha.
Hawatunzi siri.
They are not keeping secret.
Daudi akamuua Goliath.
David killed Goliath
Akachukua na kichwa chake akainua juu hivi.
and took his head and lifted it up.
Wamama wakafunga marinda.
The women took their pleats.
Hey.
Hey.
Mbele ya Sauli.
In front of Saul.
Badala kumstahi baba yao.
Instead of covering their father,
Na Mungu aliruhusu ili kuuona ule moyo.
God allowed it to see Saul's heart.
Akasemaje wamama?
Women's, what did they say?
Akasema Sauli ameua maelfu zake.
He said, Saul killed thousands, but David
lakini Daudi ameua makumi elfu.
Killed his 10,000s.
Wamama hawa hawanaga dogo, wakasifu, wakaimba, wakashangilia.
These women, they didn't have something small. They sang, they testified.
Sauli akasema ina maana sasa mimi nimeshushwa cheo hapa.
Saul was saying, now I'm being diplomated.
Na maana hapa kanisa hili lote sasa litaelekeza moyo wake kwa Daudi jamani.
Meaning the whole of this church will go to David.
Mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani?
Well, whom am I going to be?
Biblia inasema kutoka hapo
The Bible said from there,
moyo wa Sauli ukaharibika.
The heart of David got destroyed.
Akataka kumuua Daudi.
He wanted to kill David.
Kumbuka wote ni watiwa mafuta na Mungu aliye hai.
Remember, they are all anointed of God who is alive.
Moyo Moyo wenye wivu, wenye chuki, unaopanda fitina kati ya ndugu, moyo ule huo unakuwa ni mali ya shetani. Na Mungu huwa anaangalia mbali, asema laiti wangejua mimi na Baba tu moja, kanisa watumishi Mungu angewatumia, kanisa lingestawi. Maana mwenye kutenda miujiza ni Mungu, mwenye kufanya mabadiliko makubwa ni Mungu. Na kutoka hapo watu wangestawi, dunia ingekimbilia kuja kwa Yesu.
A heart that's divisive, the heart that's bitter, the heart is that plots conflict, that heart, God is looking, that meaning the evil comes in, so you belong to the enemy. But God is asking, I wish you could be one as we are one.
Nataka nikwambie, wewe hujui,
I want to tell you, you do not know.
Marais wakubwa,
The presidents,
viongozi mbalimbali,
different leaders,
watu mashuhuri,
people from the authorities, Who were they born with?
walizaliwa na nani? Walizaliwa na mwanamke.
They were born with a woman.
Mwanamke anaweza kuzaa rais.
A woman can bore a president.
Anaweza kuzaa msomi.
They can bore an educated.
Anaweza kuzaa tajiri.
May bore a wealthy person.
Sikiliza.
Listen.
Vivyo hivyo kiongozi wa kiroho
Same way a spiritual leader
anaweza kuzaa watoto wake wakawa na mafanikio.
May bore his children who are successful.
Ni pale moyo wake.
It's when His heart,
Moyo wake.
His heart.
Moyo wake ukishinda,
When your heart wins, Everything will come.
kila kitu kitakuja. Moyo wako ukishindwa,
When your heart fails, Everything will run from you away.
kila kitu kitakimbia. Kama umenielewa sema amina.
If you understand, say amen.